Atauliza swali hilo.
Mwaka 2010 Mheshimiwa Rais alitoa ahadi ya kumaliza tatizo sugu la maji mjini Liwale na kwenye kijiji cha Kichonda. Je, mpango wa kumaliza tatizo hilo la maji Liwale na mjini na kwenye kijiji cha Chichonda umefikia wapi? Swali hili limeelekezwa katika ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na Naibu Waziri TAMISEMI Aggrey Mwanri anaendelea kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Faith Mohamed Mitambo, mbunge wa Liwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais, Halmashauri ya Wilaya ya Liwale ilitenga kiasi cha shilingi milioni 452 katika bajeti yake ya mwaka 2014-2015 kwa ajili ya kuondoa tatizo la maji katika mji wa Liwale. Hadi sasa shilingi milioni 200 zimekwisha kutolewa kwa ajili ya kufanya utafiti na uchimbaji wa visima virefu vitatu ambavyo vitatumika kama chanzo cha maji katika mji wa Liwale. Mheshimiwa Spika, hadi sasa kazi ya kutafuta chanzo cha maji chini ya ardhi imeanza kutekelezwa na taasisi ya uchimbaji wa serikali wa DDCA, yani Drilling and Dam Construction Agency, ikishirikiana na ofisi ya bonde la mto wa Ruvuma kwa mkataba namba LGA/54/2014/2015/RWSSP/W/02 uliotiwa saini tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2015. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais, Halmashauri ya Wilaya ya Liwale ilitenga fedha kiasi cha shilingi milioni 396.1 katika bajeti yake ya mwaka wa fedha 2014-2015 kwa ajili ya kutatua tatizo la maji katika kijiji cha Kichonda. Fedha hizi zote tayari zimekwisha kutolewa. Tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2015, Halmashauri ya Wilaya ya Liwale ilisaini mkataba na mkandarasi aitwaye Safi Group Company Limited kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya maji katika kijiji cha Kichonda. Mkataba huo unatarajiwa kukamilika tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2015 kwa gharama za shilingi milioni 409.6.
Mheshimiwa Kasembe, maswali ya nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa katika majibu ya msingi Mheshimiwa Waziri amesema kwamba fedha zimetengwa kwa ajili ya kufanya utafiti. Lakini kwa kawaida mara nyingi utafiti umekuwa ukichukua muda mrefu sana. Je, anatuhakikishia utafiti huu utakamilika lini ili wananchi wa Liwale waweze kupata maji, kwa sababu kumekuwa na tatizo kubwa sana na ni sugu. Swali la pili, katika ahadi za Mheshimiwa Rais ni pamoja ahadi aliyokuwa ameitoa katika jimbo langu la Masasi kuwaagiza watendaji watengeneze mpango kazi wa kuchimba mabwawa kwa sababu hali ya jimbo hili ni kame. Swali langu ni kwamba je, mpango huu utakamilika lini? Kwa sababu Rais aliagiza ufanyike haraka ili kuwanusuru wananchi wa jimbo la Masasi kuweza kumaliza tatizo hilo kubwa la maji.
Mheshimiwa Naibu Waziri Maji. Mheshimiwa Waziri wa Maji, sijakuona. Sorry.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa kunipa nafasi kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa, maswala mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kasembe kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kabla ya kutekeleza mradi wowote lazima utafiti ufanywe ili kujua namna ya kutekeleza mradi huo. Katika mradi wa mji wa Liwale wa kuchimba visima, tayari utafiti ulikuwa umekamilika na shirika la kujenga mabwawa na kuchimba visima ambalo ni wakala wa serikali limeanza kuchimba visima hivyo. Kwa hiyo hakuna swala la utafiti kuchukua muda mrefu. Kazi inayofanywa sasa ni kutekeleza mradi huo. Mheshimiwa Spika, katika swala la pili la kujenga mabwawa katika jimbo la Masasi, ni kweli Mheshimiwa Rais alitoa maagizo hayo na wataalamu wa wakala wa kuchimba mabwawa wanafanya utafiti kujua maeneo ambayo yanafaa kwa kujenga mabwawa hayo, na kazi hiyo itakapokamilika Ujengaji wa mabwawa hayo utafanywa mara moja.